Mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kuburudika hapa nje ya dimba la KMC mara baada ya mchezo kumalizika. Na mchezo umemalizika wekundu wa Msimbazi Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi, lakini hiyo ni kawaida kwa wekundu wa Msimbazi Simba ya mara kila unapomalizika mchezo basi kuendelea na zile burudani za hapa na pale, na kama ambavyo unavyoona hao ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna mzee pale akiwa anatoka amekula suti yake lakini bila kujali suti. Bwana Faza, mambo vipi Faza? Uko vyema?
Safi safi.
Bwana, nimekuona hapa ukiwa na suti lakini mambo hai hai.
Michezo muda wote, michezo tupo pamoja na suti, michezo huwa ipo na michezo tunaendelea kuburudika tu kama kawaida.
Ndio. Kipi hasa kimekuvutia ndani ya suti yako kuja kuungana na wanahamasa wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi ni mwana Simba wa miaka yote. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine huwa nahamasika na ushindi wa Simba. Kwa hiyo nimetoka kwenye majukumu, nimepitia kwenye mchezo, nimefurahia ushindi na hawa ni ndugu zangu nawaonaga uwanjani nikaungana nao.
Ndio. Kwa namna ambavyo unaiona Simba, basi lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara wanaweza kupambana na kuhakikisha kwamba analirejesha mara baada ya kulipoteza kwa takriban misimu mitatu.
Kwa sababu ligi ni marathon, uwezo wa kuchukua ligi bado wanao. Timu ya Simba sio mbaya. Ni matokeo ambayo yanaweza kumtokea timu yoyote na muda wowote. Kwa hiyo nafasi Simba kuchukua ubingwa bado ipo, kama ambavyo timu zingine bado zina nafasi. Simba, Yanga, Azam bado zina nafasi. Kwa hiyo bado nafasi ipo, naamini nafasi ipo. Yeah.
Leo
Labda niseme toka amefika Simba amekuwa mchezaji mwenye kiwango kizuri, na kutokuwa kwake nje ilikuwa ni kama mapumziko tu. Ni goli zuri, ni mchezaji mzuri ambaye naona baada ya Chama ndo anakuja sasa kuchukua timu kama mchezaji mwenye kiwango kizuri zaidi.
kwa hiyo Chama amepata mrithi wake.
Of course amepata mrithi wake. Amepata mrithi wake.
Quentin Camara, wanasimba kama hivyo walikuwa wanahoji uwezo wake mara baada ya mchezo wa dabi, lakini clean sheet ya pili mfululizo anaitoa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Unazungumziaje uwezo wake?
Ni kipa mzuri. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, kufanya makosa ni sehemu ya mchezo. Sioni kama kiwango chake kilikuwa na matatizo, isipokuwa kama uliona mchezo ulivyokuwa ni goli la bahati mbaya. Kwa hiyo ni kipa mzuri na anaendelea kuwa kipa mzuri, pamoja na kuwa Simba ina makipa wengine wazuri, lakini kwa sababu yeye ameaminiwa bado ameonyesha kiwango kizuri.
Na Ayubu amerejea.
Amerejea na atatakiwa kushindania nafasi kama ambavyo Manula anagombea nafasi kama wenzake.
Bwana Faza, kwa kumalizia, nataka kufahamu kutoka kwako. Tunafahamu mbio za ubingwa ni nyingi sana na mwalimu ameanza kufanya rotation hapa na pale, hapa na pale, anaingia huyu anatoka huyu. Binafsi rotation ambayo anaifanya mwalimu, wewe unaipokea kwa namna gani?
Kwanza kama ulivyosema bado michuano ni mingi na huu ni mwanzo. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufanya rotation ni kitu kizuri, kwa sababu kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza, kuendelea kuwa kwenye kiwango kizuri, na kila mchezaji anapata nafasi ya kupumzika ili kuendelea kutunza nguvu zake. Kwa hiyo kwangu ni mwalimu pia naona ni mwalimu mzuri na maamuzi sahihi. Kwa hiyo rotation inayofanyika mimi naiunga mkono, naona ni jambo jema ambalo litaisaidia timu ya Simba kwa siku za usoni.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana.